إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. وإذا أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. صدق الله العلي العظيم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu wapenzi, nichukue fursa hii muhimu ya kukuhusieni nami pia nihusie nafsi yangu kumuogopa Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumuogopa, lakini pia tufuate mwendo na tutekeleze sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilikuja nikiwa sina mada, lakini nikafanya mashwera tuzungumzie dhulma, lakini mwisho tukaona Tuloyajadili tukataja jambo muhimu. Mmoja miongoni mwetu akasema, sijui kwamba leo kuna familia imesalimika, hawajawahi kugombana katika koo hiyo, itakuwa ni bahati ya mtende. Nami nikaona nije kuzungumzia al-ukhuwa. Ili neno udugu, akhi, akhi anaweza akawa rafiki tu akawa akhi, lakini pia akawa akhi kwa maana ya kidini. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, kwa neema yake mkapambaukiwa Ausi na Khazraj na Waislamu wengine, mmekuwa ndugu. Undugu huu ni mkubwa kuliko udugu wowote duniani, udugu wa kiimani. Lakini kuna udugu mwingine ambao leo ndo nitazungumza, al-ukhuwa fi nasab, al-arham, udugu wa kikoo, kwa sababu huu pia umetangazwa. Watu watakapouvunja udugu wa kikoo ni watu ambao wanalaaniwa, maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini wanapewa upofu katika macho yao na Mwenyezi Mungu anawaghadhibikia. Yani watu wakikana, wakivunja udugu wa kikoo. Idha tasafa Shaban, ikifika Shabani 15, Mwenyezi Mungu huwa anawasamehe watu isipokuwa watu wawili. Mushrikum billah, mshirikina. Mwenyezi Mungu anaambia malaika, huyo msidili naye, mwacheni kwanza mpaka aache ushirikina. Yuko tayari kusamehe dunia nzima, lakini huyu mushrikun billah, Mwenyezi Mungu hana msamaha naye mpaka aache. Lakini mtu wa pili mushahin, mtu mwenye shahna, mtu mwenye alhiqd walbughdh, mwenye fundo, mwenye chuki na ndugu yake wa damu. Mwenyezi Mungu huyu anamlia bati, hampi msamaha. Bali Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, laana Allahu qati'un ay qati'u rahimi, Mwenyezi Mungu azza wa jalla amemlaani mtu mwenye kukata kizazi, mtu mwenye kukata ukoo, mtu mwenye kuto kumheshimu baba yake, mama yake, familia yake, mtu ambaye hajitoi kwenye matatizo ya ndugu, na wengi tupo tumejaa sana ndani yake al-ukhuwa. Lakini hadithi nyingine ikasema udugu ukiungwa vizuri, kuunga udugu ni kuishi vizuri na wajomba zako, ni kuishi vizuri na baba zako wadogo na shangazi zako na kaka zako na binamu zako. Ukiishi vizuri na wao, na kuishi vizuri haina tafsiri ndefu. La mwanzo kushiriki matatizo yao, kushiriki furaha zao, kushiriki huzuni zao, kushiriki sehemu ya majonzi yao. Yani ndugu yako akipatwa na mtihani, hata awe ndugu kama mtoto wa jicho, yani yule unayemwona ni ndugu wa mbali, hichi ni kitukuu cha marehemu bibi yangu, kama huhusiki, lakini ukashiriki katika yatakaompata, basi koo nzima ya kwenu ina watu wangapi hesabu? Kuanzia babu yako mpaka kizazi cha mwisho. Huu ukoo huuoni kwa macho, lakini Mtume anasema silatul arham, kuunga kizazi, kuunga koo, ule ukoo wote unajitenga sehemu hii, unakuombea dua na dua yake inakuwa makabuli, kwamba man arada an yabsutwa rizqahu falyasil rahimi. Ili halina mjadala, Mwenyezi Mungu kishaamua. Anayetaka kukunjuliwa riziki zake, fahamu zake, mambo yake, aachane na ufukara na umaskini. Tafsiri fupi, maisha magumu, umaskini, ufukara, haya ni mateso katika dunia, tena mateso makubwa sana. Ukiishiwa, omba upewe mtihani mwingine, pengine hata maradhi ukavumilia, hujui utakula nini wewe, ufikiri mtihani mdogo huu.
Leo nilikuwa kuna mtu mmoja alinihuzunisha na machozi alinidondosha. Mwenyezi Mungu kampa mitihani, ndio huo ufukara. Sasa wacha nimrushie kidogo pesa, na mimi nia yangu nataka nimfurahishe tu. Leo ni siku ya Ijumaa, afdalul fadhail idkhalu sururi ala almuslim, nimuingizie furaha, afurahie, enjoy. Nikatafuta kiasi fulani hivi afurahie, lakini Mwenyezi Mungu naye si tunapanga hivi, naye anapanga yake. Nikakosea namba moja, ile pesa ikaenda kwengine, lakini nimepiga kwenye mitandao istopishwe kwa sababu yuko mbali. La mwanzo kalia, kasema mimi sina sifa ya kufurahishwa, ufukara umenitokea. Akanambia, ustadhi, sijui nijiue sasa hivi. Yule mwanachuoni mmoja hajakosea alivyosema, lau kana alfaqru shakhsan la aqtulannahu, ufukara ungekuwa ni mtu namjua, mimi ngedili mpaka nimuue, kwa sababu innal faqra yahdi ila al-kufr, ufukara unaweza ukakusababisha ukafa kafiri. Angekufa leo angejiua, ingekuwaje? Sasa mtu kupata ufukara ni mateso. Anayetaka kujikomboa na huo ufukara, falyasili rahimi, ashike kizazi na ukoo utamwombea dua, na dua itakuwa tik makbul. Hili katika adhaimil umur, katika mambo bora yalosemewa sana ni kuunga nasabu peke yake. Ili jambo kubwa sana hili. Pale Maka Mtume sallallahu alaihi wasallam mara ya kwanza alivyomuona Sayyidina Jibril akaambia iqraa, akasema lastu biqar, utasoma na kuambia. Lakini si aliondoka nyumbani kwake, alikuwa akiamini kakutana na jini. Alivyoingia nyumbani anamuona Jibril kwenye kipembe cha nyumba, anaambia Sayyida Khadija, zammiluni dathiruni, nifunike angalau mapajani mwako. Sayyida Khadija akazidi kujifunua nguo zake. Alivyojifunua, kwa sababu yule alikuwa malaika, akapotea. Na akamuuliza, atarahu ya zauji, unamuona huyo mtu ambaye akapotea? Akajifunika tena, akarudi upya. Kisha akasema nakwisha. Sayyida Khadija akaambia, wala huishi Muhammad, ila mimi nakuambia hii ni habari nzuri, hii ni habari njema, huyu ni malaika. Angekuwa shetani nkikaushi angependa, angebaki, kwa sababu kazi ya mashetani kutizama wanawake wakikauchi, lakini malaika hataki kuona hata nywele yangu. Na mimi nakukatalia, nasema inna Allaha la yukhzika abadan, Mwenyezi Mungu hakutesi, hakukhiziishi, hakunyongeshi. Atamtesa mwingine, lakini si wewe Muhammad. Angalia hizi sifa, twende kidogo kidogo. Hapo hajapewa utume ndugu zanguni. Wewe umejuaje kwamba Mungu hawezi kumtesa? Akaanza kumwambia labda liannaka tusalli Muhammad watuzaki watasumu ya Muhammad, kwa sababu unasali, unafunga, unavaa makanzu na malemba Muhammad, ndio maana huteswi. Hajasema hivyo, alimtajia mambo ya ukoo, akaambia liannaka tasilu rahimi wa tuqridhi dhaif, kwa sababu wewe unaunga koo, watu wakigombana wewe ndo mtu wa mwanzo kuwashika. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye mambo haya hawezi kuwa ni fukara. Tizameni katika ukoo wenu, ni nani mtu anapenda kushughulikia sana matatizo? Unajua kuna watu kila siku huona wana hasadi kwenye biashara zao, huona wana hasadi katika ndoa zao, kwa sababu Mtume kamaliza maneno hapo, anasema na yule ambaye atakayekata ukoo, ndugu zako katika ukoo unaona kama wanakoroga, unaona kama wanakuhusudu, na haya yote yaliyowasababisha kukatana ni kwa sababu wewe umekubali kupokea maneno. Wataalamu wanasema miongoni mwa njia za kusalimisha moyo, usikubali kupokea maneno, usipokee maneno. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallama alikataza kuletewa letewa maneno.
Hapa kila mtu ana maneno, shangazi yangu kabisa alisema hivi, ulimsikia wewe? Mtume anasema sabaka man balaghaka sabba, itoshe amekutukana wewe alokuletea matukano. Amekutukana kwa sababu atakwambia bwana wewe una habari, umesemwa hivi, tena wenzio anakusema kadha. Mara nyingine ukamuuliza nani sakanisema, hata asikwambia wewe aache tu ndugu yangu. Usikubali kupokea maneno. Mtume akasema msiletee letee maneno, mimi sitaki mletee maneno, msiletee maneno. Akasema nataka nife nikiwa sina mafundo na watu. Hataki kupokea maneno. Lakini leo sisi ni watu wa kusikiliza. Ni juzi tu maskini, ni juzi binti mmoja kabwabwashana, katengana na kaka yake kwa sababu kaka amepokea maneno ya kumhusu ndugu yake huyo, hata asiyachwini na kuyachuja, moja kwa moja kamhukumu. Vita vikubwa, hawazungumzi tena kwa mtu baki, na yakaanza yale maneno ya laana. Ndugu yangu, nakuambia usinizike nsikuzike, siku nikifa usije, ukija nitasimama. Hakuna wanaolaaniwa vikali kama ndugu wa tumbo moja wakianza kukengeuka, kupinzana kabisa, mpaka watu wazee wanakaa chini kuwasuluhisha. Enyi watoto nyinyi, maisha hayaendi hivi, baba zenu waja kuacheni hivi. Mtu husema shekhe, mimi sisuluhishiki, na kama pepo ni kuongea na dada yangu na ninyimwe hiyo pepo, nitakwenda motoni tu mimi. Yoyote anayekata kizazi ana majanga makubwa. Ni wazi ndugu anaeleweka, mtihani wao ni mkubwa. Ndugu ana hasadi. We ni vigumu tu mtu from nowhere akakuonea choyo maendeleo yako, ni vigumu, anakujua. Anayekuhusudu ni yule uliotaka naye kijiji kimoja, mmelelewa pahala pamoja, huyo ndo hasidi wako. Sasa kinachotakiwa wewe akutende yeye ubaya, wewe wa atbi'i sayyi'ata alhasanata, wewe mfuatishie jema, hata akuhataki vipi. Lakini kuna baadhi ya watu walivyo, yuko tayari kumsaidia yote, lakini sio ndugu yake, yaani ndugu zake hawasogei popote pale. Ndio maana Mtume akasema afdalu sadaqatin ala dhi qaraba, hata sadaka bora yenye kiwango cha juu ianze kwa ndugu. Kuna wengi mnamiliki maduka hapa, unauza rangi, unauza nguo Buguruni, wamekaa watu baki tu, hamna hata ndugu yako. Na kama ndugu shemeji, majumbani umeweka mashemeji, hamna hata ndugu yako. Asema hawa ndugu fitna sana, hawa wanatugombanisha ndugu, mi ndugu wa nini? Na ukimweka ndugu yako kila siku kumsimanga, kumsema ananiibia, hayo matatizo, alafu pengine mmezaliwa tumbo moja, una kheri gani wewe? Angalia mzee mmoja alivyolia, kamchukua mdogo wake kijijini, kamleta mjini, baba yao kesha akufa. Maana yake min abarra albirri antasila wudda abik, miongoni mwa wema hata wazee wakiondoka ambao utakiwa ufanye. Abdallah bin Umar asema min abarra albirri, miongoni mwa kheri za kuwatendea wazee wako wakifa, sadaka zao, antasila wudda abika bwana, wasilatu rahimi allati la tusalu illa bihima, ni kuunga wale marafiki wa baba zako, lakini na kuunga ndugu wanaotokamana na kizazi chako. Mtafute ndugu yake mamako, mtafute dadake mamako, mtafute dadake babako, waunge, kaa nao kwa wema. Shangazi, mimi nina uwezo, nilikuwa nikimlea baba nikimtunza, lakini na wewe ni shangazi yangu, lakini wewe ni babangu. Mwambie mjomba wako, mjomba ni mama, nitakutunza kama mama, nitakulea kama mama, sikutupi mjomba wangu. Mtoto azaliwi na mtu mmoja, utaneemeka kutokana na mimi, mimi ni mwanao. Ishi vizuri na wajomba zako, wakubwa na wadogo, kaa nao vizuri. Kaka huyu akaona ili nitende kheri, baba na mama wamekufa, akamtoa mdogo wake kijijini, Ye mwenyewe maisha yake mabovu si mazuri, akaanza kumsomesha mdogo wake, anafanya biashara zake Karume huko, anahangaika riziki yake ya manati, yani anachokipata hakitoshelezi na mke wake, ana chumba kimoja tu, lakini mdogo wake mtu mzima analala naye chumba kimoja hicho hicho. Huyu ni mdogo wangu, nimtupe? Siwezi kumtupa. Akawa anamlea kwa tabu, anamsomesha form 1, form 2, form 3, kapasua chuo. Huyu bwana riziki yake ya manati anasomesha, anavyomsomesha utafikiri anasomesha mtoto wake wa kuzaliwa. Mke wake mpaka anaona hii too much hii. Mume wangu unamlea mdogo wako kiasi hichi mpaka tunadhurika maisha yetu? Sema ndio, lakini ni ndugu yangu, ndugu yangu ana nafasi kubwa, ndugu yangu ana nafasi kubwa. Mimi leo nikiumwa na figo, huyu ndo atakayechangia figo. Ufikiri shemeji yangu anaweza akaja kutoa figo yake? Kaka yako mke wangu anaweza akaja kunisaidia? Mi niko hoi, ndugu atasimama na mimi, na mimi lazima niunge kizazi. Mdogo wangu huyu nataka apate maisha. Mimi sikusoma na nimetambua hasara ya kutokusoma. Sasa naye asiishi hivi, wacha nimsaidie. Walillahi alhamd. Mke akaongeza neno, sawa sawa, mume wangu msaidie, lakini ndugu hawa hawabebeki hawa, ukiwabeba wanakung'ata mgongoni hawa. Ambia potelea mbali, ni ndugu yangu, hawezi kunitupa ndugu yangu. Akamlea. Baada ya muda akapata kazi, kapeleka CV zake pahala, kaajiriwa. Mwenyezi Mungu si ya thumani, akaanza kupata change, biashara inakwenda. Lakini ile biashara inakwenda, wala tansau alfadla bainakum, sisahau fadhila. Ndugu yako akikufadhili usimtupe. Cha mwanzo kabisa kapoteza mawasiliano na kaka yake, hamsaidii kaka yake. Unajua sehemu ya iloharibu maisha yangu ni wewe mdogo wangu, sina uwezo wa kusomesha, nimeingia madeni usome, basi nisaidie hivi sasa, mimi ninaumwa, siwezi kwenda kule kwenye ubao, nalala njaa, mdogo wangu yuko. Anamtuma mke wake, nenda basi, ukifika mwambie mdogo wangu atupe chochote tule. Anamkuta anauza maspea, biashara imechangamka. Alafu ambia shemeji, mambo magumu, mwambie awe na subira, kweni na subira, mimi nitakuja tu, si mpaka akutume huku, mwisho nitakukosea adabu huku watu wengi. Mwanamke anarudi anasema, lo, siku hizo kaka kaugua maradhi akamshika, kapelekwa Amana huko sijui Muhimbili. Baada ya kupelekwa Muhimbili, zinatakiwa hela za dawa, hela za dawa zinatakiwa, na maradhi makubwa, afanyiwe upasuaji huyu, ataondoka huyu. Akaambia mke wangu, kwa hili mfuate mdogo wangu, mwambie mimi naumwa sana, hatuna wa kutusaidia, mimi niko na yeye tu, wawili, ndugu wawili, mfuate kule. Kufika pale anambia kakako anaumwa taabani, waleo wa kesho, salama yake apate pesa ya dawa, achomwe mionzi, ana kensa mbaya, prostate imemtafuna, anaondoka huyu, afanyiwe operesheni huyu. Mdogo mtu akaambia shemeji, mambo magumu, sina hela, mambo magumu, sina pesa, nenda kamwambie nikipata nitaleta. Basi ukamuone ndugu yako, we nenda, usiingilie mambo yetu ya ndugu, we nenda tu. Anafika pale, ambia mume wangu sijapewa pesa. Mume analia, kwa hiyo mimi ni wakufa, sina matibabu. Mke akawa analia, mume analia, ndugu hawa. Kisha mke akamwambia mume wangu, si nilikuambia hawabebeki hawa? Nilisema sijasema? Akalia sana, ambia usinikumbushe. Basi kitambo kifupi roho yake ikatoka yule bwana, kakosa matibabu na ndugu yake ana pesa, kamwekea roho mbaya. Maiti imezuiliwa, inadaiwa, hata hela ya maiti kutolewa hajatoa na hajamzika ndugu yake. Ndugu, unyanyaso wa ndugu, masimango katika ndugu, mpaka mtu anaambia ndugu zake wakija nyumbani kwake, Anamwambia mke wake, nimewaona brother huyo kaja kuomba, wanaombaomba sana hawa. Tunakuomba kwa sababu wewe ni kaka yetu, kwa sababu Mungu kakupa uwezo na hatuna ndugu mwingine, ili hutaki tukuombe, muombe Mungu, mwambie akupe umaskini uone kama tutakuja kukuomba. Sisi tunafurahia ndugu yetu umepata, tupokee, usitufukuze, tusaidie. Lakini leo unamkuta mtu ana cheo mpaka serikalini, maskini ndugu yake kasingiziwa na kesi ndogo, ndo anatilia mkazo, mfungeni apotee, mpotezeni huyo. Hasadi kubwa. Unajua hasadi ipo katika dunia. Hasadi ziko 99%, ziko 100%. Hasadi ziko 100%. 1% ndo inazunguka duniani. Hizo 99% ziko nchi fulani na sihitaji nchi ina hasadi ya ndugu hatari, sihitaji, ingekuwa huko ningehitaja nchi hiyo. Sasa hasadi huwa bughdhu neema, urafu lhasadi wanasema maana ya hasadi ni kuchukia neema, yani antatamanna zawala neemata akhika. Hasadi ni ile kutamani neema ya ndugu yako imuondoke, amepata akose, amenenepa afe, ana mke mzuri wagombane. Sasa hasadi, ukimwona mtu kakufanyia hasadi unamchukia kweli kweli. Sasa ni hasadi ipo, lakini anihusudu mtu mwingine yoyote, anihusudu jamaa tu, lakini mara nyingine anakuhusudu ndugu wa tumbo moja, ndugu yako. Hii inauma kweli kweli kuliko hasadi yoyote, na ndugu ndo wamejaliana hasadi. Kijana mmoja maskini ni mlemavu, yani albino, anaishi Tanga. Kijana huyu akawa na biashara zake maskini, mara za miamala ya Tigo Pesa, ana kaka yake katika familia. Mungu akamnyanyua akawa anapata senti. Hasidi yake alikuwa kakake wa kuzaliwa naye. Kamwona kaka, ukaka si sababu, Mungu ndo kanitanguliza, akaona amuajiri kaka yake pamoja na wale wafanyakazi. Lakini kaka kila siku anawatengeneza sumu wale wafanyakazi wamuibie mdogo yao. Anatuna sana katika familia huyu, nitamuonesha bwana mdogo anajiona makeke sana huyu, kaka yake huyu, mwibieni tu, mfanyeni kadha tu. Mwisho wa siku kijana huyu alifuatwa na watu wa pikipiki, akachomwa bisubisu, akapigwa nusu afe. Kumbe vibaka wale wamepewa ile mbinu na kaka yao, ataka kumua mdogo wake. Sasa brother, nkifirisika nkiuawa, wewe unapata faida gani wewe? Ufikiri utaumia kiasi gani? Wewe usiokuwa na subira utaweza kumvumilia mtu kama huyu? Sasa hapo jitu kama hili mbembeleze, mvumilie, utapata mengi sana na atachemka yeye. Maisha ya watu yapo katika midomo ya watu. Kwa taarifa yako wewe unayehusudu ndugu zako, yani ukimhusudu ndugu yako, ukimwataki kwa maneno, yani ndo unamuongezea. Jipime wewe mwenyewe katika macho. Mimi nina ndugu yangu amenihusudu kwa kinywa chake, kanikataza mambo kadhaa nsiyapate. Yani utafikiri kuna mambo yanaitwa mambo ya kiilahia, mambo ya kiungu. Yani naomba kama anihusudu tena, yani utafikiri ndio kamwambia Mungu muongezee, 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 muongezee. Kila anavyoniataki na kunihusudu yanakuja kwa spidi kubwa kweli kweli. Idha ma lam tajid laka hasidan fa'lamu annaka insanun fashil. Wewe kama huhusudiwi wewe ni jiwe wewe. Jiwe ndo halihusudiwi. Miongoni mwa neema za Mungu ni wewe kuhusudiwa na watu wengi. Sasa wewe ukiona watu wanakuataki wanakuhusudu, usiwachukie, ujue una neema, na hapo ndo utaka kuongezewa. Wallahi, msikiti mzima midomo yote ikuseme vibaya wewe, na Mungu ndo katengeneza hivyo. Hawa wanakunyanyua hawa. Nabii Musa amenyanyuliwa mangapi? Alishawahi kuomba dua, ya Rabbi kufa alsinati nasi minni, kufa alsinatan nasi minni, watu wote wanaonisema na kunihusudu wote watie ububu.
Kila anayenizungumza vibaya mfunge mdomo wake. Wanasema maneno hata hayapo. Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Musa, usisemwe we nani, lamma takhidh dhalika linafsi, mi mwenyewe Mungu nasema usisemwe wewe tena. Ana akhluquhum wa arzuquhum wa yasubunani washtumunani, mimi ndo nimewaumba na ninawapa riziki na wananitukana. Hivyo unavyosemwa ndo wanakupandisha kama hujui. Maslamati zaujata nabiyikum madhata rajul, kuna maneno mabaya kama hayo. Huyu mke wa mtume wenu Aisha hajasalimika kazini, huyu uchafu. Mwenyezi Mungu kayachukua kwa njia nyingine, asema khair, hiyo ni kheri. Kheri kutusiwa mke wangu na mahasidi, ni uhasidi tu huu. Lakini hilo likasababisha Mama Aisha zikaja zile aya tayibuna wa tayibati, akaitwa ndani ya Qur'an ni tayyiba mpaka siku ya Kiyama. Asingetajwa Saida Aisha popote isipokuwa kwa maneno ya uhasidi. Mkisoma zile aya tu anapata ujira aliko. Amekosa nini Saida Aisha? Kwa hiyo ukiona wewe unahusudiwa, mwachie Mungu. Ina maana gani mtu aniambie matukano eti nimwachie Mungu? Ili Mungu huwa ana tabia, anapenda kusimama mwenyewe kukutetea. Mungu anakuvusha. Sasa wewe kila anayekutendea ovu, we mtendee zuri katika ndugu. Yaani ukianza kufanikiwa maisha yako, wachawi wa mwanzo ndugu zako, majambazi wa mwanzo ndugu zako, wanaokuchukia wa mwanzo utakuta sijui binamu na shangazi yako, sijui mke wa mjomba wako, sijui shangazi yako, shangazi kabisa hakupendi. Na hivi sasa niambie, ndio maana ndugu yangu nilokuja naye ndani ya gari, ambia shekhe, ongea hii mada, kwa sababu tukisema kuna familia iliyosalimika hakuna. Uliza hapo kichwa chako, mtu gani siongei naye kwa haraka haraka? Mtoto wa mjomba wangu hatuzungumzi. Nani siongei naye? Dada yangu amenitukana kwa sababu ya mume wake, sizungumzi naye. Sasa ndugu yangu, usikubali. Mpe salamu, anakataa, mpe salamu tena, msalimie, msaidie, simama naye, usiwe mjinga. Yes, kafanya hivi, yeye anajua ya hivi na mimi najua ya hivi, sifiki hapo kwake, kwani ni njia? Umefeli wewe. Ukoo una matatizo, lakini simama vizuri na ndugu zako. Yaani ukitoka leo kwenye Ijumaa, sema naanza upya maisha yangu. Na haya ndio tuloagizwa. Yoyote yule ambaye nimekwazana naye kuanzia leo nasema naye, hata amekufanya nini. Tunao mabradha hawana haya kabisa. Zanzibar hapo kijana mmoja ananipigia simu analia, anataka counseling maskini. Shekhe, mimi naona nife. Kwa nini ufe? Ambia kakangu mkubwa alonitendea, kwanza ana uwezo wa kipesa. Mimi na mke wangu tumekuwa kwa shida, tumezaa watoto, watoto wetu tunapendana nao kweli. Brother yangu kaja kutembea na mke wangu, kamrubuni mke wangu. Nimekuta siku ya Ijumaa anamfanyia uchafu mke wangu, kisha nawafumania, antake radhi, kanipiga na kanambia nitakufunga, na huyu sijaanza kumzini leo, mwache tu. Nikimwacha iweje ili watoto wako wapate tabu? Mimi ndo nishaamua kukufanyia hivyo, kukuvurugia ndoa yako. Kaka yangu, baba mmoja mama mmoja, nitaishi maisha gani? Anasema leo analia, anaona anapeleka watoto wake shule mwenyewe, mke washaachana, kaachishwa na kaka yake. Mimi nikamwambia bado una fursa ya kumsamehe. Msamehe ndugu yangu, mhurumie huyo, afu mwachie Allah, utaona Allah atafanya nini. We sababu ndogo tu, nilimsalimia mara mbili hajaitikia, simsalimii tena. Kaza ndugu yangu. Lakini kuna baadhi ya watu wanaona ndio maisha, au mashangazi si wananyanyasa, hawanjali, mimi sina mpango nao. Unga koo, lazima uwafuate. Ukiamka asubuhi tu, kila mmoja mtafute, uhakikishe kila ndugu yako katika huu mji una namba yake. Waangalieni wenzetu wa Unguja hawa. Mimi nikisemaga watu wa Zanzibar naonekana natetea haya. Yaani ukimuona Mzanzibari, Muunguja na Pemba, lakini Zanzibari ya zamani si ya sasa hivi. Ukifungua naye genge la nyanya siku mbili tatu mwenzio kesha akushinda. Unajua tabia zao nini hawa? Na Wasambaa pia. Kwa sababu Wazanzibari wana tabia, ana genge la nyanya tu, Lakini kwenye hilo genge utakuta 10 wamesimama hapo, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, mtoto wa nani. Mpaka leo tunawasema vibaya. Usije ukaoa kuvuka maji, kwa sababu ukioa Mzanzibari mmoja umeoa familia nzima. Wanapendana, hawaachani. Ndio maana Mungu anawafungulia sana katika huu mji, na wasambaa hivyo hivyo. Ukiingia kwenye chuma unawakuta, ukiingia sijui kwenye nguo unawakuta, ukiingia kwenye spare unawakuta. Alafu wewe unasema hawa Wazanzibari hawa Omani wanatumia mitaji, wana ndugu zao. Hakuna, ni Mungu anawafungulia. Wanashikana sana Wazanzibari, wanapendana, ndio maana Allah anawapa. Na wewe usitenge ndugu zako. Yaani kuna mtu eti anasali sala tano, anafunga, ndugu zao wana harusi haendi, mpaka wanafiwa haendi kwenye msiba wa ndugu haendi, watu mpaka anasafirisha maziko hathubutu kwenda. Umechemsha kwa kiasi kikubwa sana, na utawakiwa na jua la maisha, na Mungu atakusubiri ili sasa uishi vizuri na ndugu zako. Usikubali kupokea pokea maneno. Mtu yoyote akija kuzungumza kuhusiana na ndugu, kuwa mkali. Mke wako asikugawe na ndugu zako. Yaani nilivyosimama hivi, kuliani kwangu yuko mke wangu, wako watoto wangu, kushotoni kwangu kuna baba na mama na ndugu zangu. Wawili hao wakija kunivuta mimi hapa, inatakiwa nsimame sawa sawa. Mwanaume ujue kuyaamua mambo. Nsivutwe na mke na watoto, wala nsivutwe na familia yangu. Yaani nsikubali kuvutwa nkamkosa mke na watoto, wala nsivutwe na familia nkakosa familia nyingine huku. Nisimame kisawasawa. Simama, mke wako mpende sana, ndugu zako wapende sana. Mke atavuta, atavuta, atachonganisha. Usikubali, we simama sawa sawa. Mara nyingine ndugu atapuliza, atapuliza, umeshindwa, umezidiwa. Bora uikose familia yako, lakini usikose ndugu zako, kwa sababu ndugu ana mchango mkubwa sana. Kwa sababu hawa ndugu wanasababisha katika mambo yanayosababisha tulul umri, umri wako kubarikiwa, kuhimidiwa ni ndugu. Lakini hizi kesi za ajabu, haya majanga ya ajabu ni laana za ukoo. Yaani hata wale wenyewe wasilaani ile laana ya ukoo. Unajua kuna baadhi ya watu kwa pesa zako ndogo tu umewafanyia vituko mpaka anatamani kuhama huo ukoo. Kuna baadhi ya watu wana kesi kubwa mahakamani, wamepelekwa na ndugu zao. Ndugu zao. Hadith wala haraji, utaniambia nini mimi? Mimi nimeshuhudia kesi nyingi, watu wanatukanana kwa vitu vidogo tu vya kidunia, ndugu wanafikishana pahala pabaya sana. Wanafungana, wanaendelea na kufanyia na ushirikina, wanauana. Leo kuna watu wamekwazana eti kwa sababu ya nyumba ya urithi tu washakata kizazi, hawasalimiani kabisa. Maisha hayaendi hivyo. Kama una siku kadhaa hujatenda kheri kwa ndugu zako, mapema haraka sana fanya hili. Mtizame Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata baadhi ya sehemu alikataza kupelekwa maafa sehemu hizo, kuna ndugu zake. Angalia zilivyokuwa zikimwagika damu za kina Sayyidina Hamza, Mtume alivyokuwa akilia kwa sababu analilia ndugu zake. Kuna Jaafar bin Abi Talib, huyu Sayyidina Jaafar siku anarudi kutoka safari, kuna Waislamu pia wametoka Najdi wamepata ushindi. Mtume akachanganikiwa akasema, leo nimepata furaha mbili, Uislamu umepata ushindi, dini ni jambo kubwa, na Jafari ndugu yangu karudi. Sasa nifurahie kipi? Nifurahie kurudi Jafari, nifurahie maendeleo ya Uislamu? Yani furaha ya Mtume inachanganikiwa juu ya ndugu yake. Awalu dhanbin waqa'a fi samaa wa awwal ma'siyatin yaqa'u 'ala al-ardh. Dhambi ya mwanzo, soma vitabu, ya mwanzo, dhambi ya mwanzo kutoka mbinguni ikatua ardhini, dhambi ya mwanzo. Kana sababu halkibr lijimalu almar'a, chanzo ni kiburi cha ndugu, kwa sababu ya uzuri wa mwanamke. Habil na Kabil, watoto wa tumbo moja, wamegombana mpaka kaka mtu akamwambia mdogo wake, la aktulannaka, mimi naahidi nitakuua. Yaani hawa ndo ndugu wa mwanzo kutenda dhambi ya uuaji. Angalia damu ya ndugu ilivyokuwa na uzito. Inaonekana Mungu na babako wanakupendelea, mimi nitakuua.
Angalia Sayyidina Habil alikuwa mcha Mungu, anajua thamani ya ndugu. Ambia la imbasatta ila yadaka litaktulani, ikiwa utanyosha mkono wako brother, mimi kuniua kunipiga, maana mimi katun sinyoshi mkono wangu kukupiga. Kwanza nikikupiga we brother uniwezi, kwa sababu wanasema kana Habil ashaddu min Qabil, alikuwa Habil ana nguvu, ana stronger kuliko kaka mtu, na hii inatokea katika familia. We brother, unaweza kunipiga mimi wewe na kuheshimu tu, lakini uniwezi. Mimi nikikupiga dharba wahida nishakumaliza. Lakini abadan sijafundishwa hivyo. We ni ndugu yangu, kama unaniua niue, lakini mimi siwezi kukuua. Uridu an tabua biithmi wa ithmik, kama utaka kuniua mimi nasubiri, si mjinga, nataka madhambi yangu mimi na yako yachanganywe upewe wewe. Gusa laana ya ndugu utanijua mimi nani na Mungu ni nani. Akabeba jiwe hata hawezi kulibeba. Kwa mara ya mwanzo akabeba jiwe akapasua kichwa cha mdogo wake. Tokea siku hiyo ardhi ilikataa kunywa damu. Leo damu ukiimwaga haingii, inakauka hapo hapo. Ilikataa damu ya ndugu. Pakaandikwa sasa, kila mtu yoyote leo atakayeuliwa katika dunia, dhambi zote zinaanzia kumfikia yule bwana alomuua ndugu yake. Angalia damu ya ndugu ilivyokuwa nzito. Alilia Adamu, alisikitika sana. Tena wanasema ule umma wa Nuhu ulioangamizwa mwanzo ulikuwa ni umma wa yule bwana ambaye aliua ndugu yake. Mungu alisafisha kizazi kile katika dunia. Leo wewe huogopi machozi ya ndugu yako, kila siku unawashusha ndugu zako machozi, utalaniwa kiasi gani? Unajua wanaomba nini ndugu zako wewe? Dada zako unawapiga leo wewe, ukiwa na kinyumba, ukiwa na kigari, hata ukikuomba lift, hii si gari ya ukoo, maisha yangu na mke wangu niacheni. Ndugu yangu, wengi wamechemsha mjini, wamerudi vijijini kwa jeuri jeuri, kutokuishi vizuri na ndugu. Chukueni mfano hata kutoka kwangu, wallahi nina maadui utawashangaa kweli kweli katika ndugu zangu, lakini watu wananiona kama ni mtu wa drama. Najitahidi kuwashika na kuwabeba vizuri hatari, alafu nawaambia watu huyu ndo hasidi wangu na huyu pengine ndo atakayekuja kuniua, lakini kila nikimshika Mwenyezi Mungu ananishika mara nyingi zaidi. Ni kuvumilia tu, usipokee maneno. We mwambie mtu hayo maneno tushayazoea, maneno tushayazoea. Kumaliza maneno, kikubwa zaidi kila mmoja arudi nyuma, atubu, awashike ndugu zake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie na atuhurumie. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idha akhadhna mithaqa bani israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin. Waqulu linnasi husnan waqimu ssalata wa atu zaka thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahadha bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi almasabih alghurar. عباد الله اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأسل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد اللواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ونكس أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.